Shalom shalom, Ukundi Mlelwa hapa. Tunasoma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike mlango wa pili, kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yoyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu. Naomba upigie mstari ule ukengeufu. Akafunuliwa yule mtu wa kuasi, pigilia mstari mtu wa kuasi, akafunuliwa mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu. Pigilia mstari hekalu la Mungu. Je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo? Na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Amen. Tukiangalia huu waraka wa Mtume Paulo alioandikia kwa Wathesalonike, kwa kweli tunakwenda kuona kwamba Mtume Paulo alikuwa anaongelea aidha vipindi vitatu au nyakati tatu tofauti ambazo zinakwenda kutokea katika dunia hii. Na ameweza kuongea ya kwamba kuna mwana wa kuasi, yani yule mpinga Kristo ambaye atainuliwa, ambaye atajitokeza hapa duniani akajifanya yeye ni Mungu. Lakini pia akaongelea pia kuna kitu kinachozuia, kuna kitu ambacho bado kiko duniani sasa hivi kinazuia huyo asi au mpinga Kristo asijitokeze. Ingawa ile roho ya upinga Kristo, ile roho ya kuasi inafanya kazi. Lakini ameongelea tena scenario nyingine akasema, ukiangalia mstari wa ngapi? Mstari wa 8 anasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Hapa ameongelea scenario nyingine au nyakati nyingine ya kwamba kuna wakati ambao Bwana Yesu mwenyewe physically atakuja kumuua huyo asi, huyo mpinga Kristo kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa tukiangalia haya ni majira matatu tofauti ambayo yameongelewa katika huu waraka ambao Mtume Paulo ameuongelea huu waraka kwa Wathesalonike. Labda nilitamani sana nikuelezee maana yake ni nini na ina maana gani katika nyakati hizi ambazo tunazo sasa. Kuna umuhimu gani wa kuelewa waraka huu ambao umeandikwa na Mtume Paulo, lakini actually ni waraka ambao unatuhusu sisi watu wa kipindi hiki. Kipindi hiki, yani naongelea majira haya. Mtume Paulo anasema ya kwamba msifadhaishwe upesi hata kuacha nia yenu. Kuna watu wengi sana katika maisha ya sasa, kwa sababu ya mfadhaiko, kwa sababu ya maisha, wamekuwa ni watu wa kurudi nyuma, wamekuwa ni watu wa kukata tamaa. Hata walikuwa ni watu wa imani, lakini kwa sababu ya mambo ya maisha, hali ya maisha, Nikisema hali ya maisha hapa naongelea labda unakuta labda mwingine labda ni mwanandoa ameamua kuacha ndoa. Labda unakuta labda ni mtu ambaye alikuwa katika familia ameamua kuacha familia. Lese ni mtu ambaye alikuwa katika mtu wa kundi la watu, katika makusanyiko ya watu anayemsifu Mungu, ni mtu anayeomba, ni mtu anayemwabudu Mungu, ameamua kuacha imani. Kuna wengine wameacha hata kanisa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya watu kufadhaika. Kuna mambo ambayo yanatokea katika dunia hii sasa hivi, mtu usipokuwa makini unaweza ukaacha, unaweza ukapata yani ile ukawa stressed, ukapata ile wanasema msongo wa mawazo, kujiuliza mambo mengi, Mungu yuko wapi? Mungu yuko wapi? Lakini Mtume Paulo hapa anawaambia ili kanisa sasa la Thesalonike kwamba msifadhaishwe upesi hata kuacha nia yenu. Nia yenu ni ile nia ya Kristo. Kumbuka Mtume Paulo alikuwa anakwenda katika haya makanisa, kule Roma, kule Rumi, kule Giriki, kule wapi, alikuwa anaeleza habari za Yesu mfufuka. Watu wakampokea Kristo, watu wakaiamini Injili. Sasa katika hali ya kuendelea, kwa sababu ya mateso, kwa sababu fedha, watu labda uchumi sio mzuri, unakuta watu wanafadhaika, wanauliza Mungu yuko wapi au tunafanya nini? Sasa Mtume Paulo anawaambia wala msisitushe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka wowote unaodhaniwa kuwa unatoka kwetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwako. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuwa kwanza. Unajua hapa alipokuwa anaongelea siku ya Bwana, alikuwa anaongelea wanasema the second coming, ujio wa Bwana Yesu kwa mara ya pili. Meaning kwamba ujio wa Bwana Yesu kuja na malaika zake na watakatifu wake. Okay? Ile ambao wanasema kila goti litapigwa, Bwana Yesu anarudi. Atakuja. Maana yake ni kwamba anakuja kwa ajili ya kuweka ufalme wake hapa duniani ile miaka 1000. Sasa Mtume Paulo anawaambia mtu awaye asiwadanganye kwa njia yoyote, maana hiyo siku haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu ukafunuliwa, yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, anamwongelea shetani, yule mpingamizi, meaning kwamba shetani, lakini yule mpinga Kristo, yule mtu ambaye atakuja kumpinga Kristo, yule mtu ambaye atakuja kujifanya yeye ndiye Yesu Kristo. Anasema yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama anayetaka kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu, watu wengi wanajiuliza, kwani hekalu la Mungu is it physical hekalu au labda unaongelea hekalu kitu gani? Hili hekalu analoliongelea hapa ni hekalu physical. Ni hekalu ambalo litajengwa. Kama wewe ni mtu mdadisi sana wa mambo ya sasa hivi yanayotokea katika ulimwengu, utagundua ya kwamba kuna hekalu la tatu linakwenda kujengwa pale Jerusalem. Hekalu ambalo Waibrania wanakwenda kulijenga. Na sasa hivi kuna matayarisho mengi, nitatengeneza video nyingine nitaelezea hayo matayarisho na kitu gani kinakwenda kutokea. Lakini ukisoma hapa anasema huyo mtu wa kuasi, huyo anasema Antichrist, ni lazima kwanza ajiinue, aketi kwenye hekalu ambalo wale Waibrania wamelijenga wakijua wanamjengea Mungu. Lakini yule mwana wa kuasi atasimama pale. Anasema, je, hamkumbuki ya kuwa wakati nilipokuwa pamoja nanyi naliwaambia hayo, na sasa lizuialo mwalijua, yule apate kufunuliwa wakati wake. Yaani meaning kwamba huyu mtu wa kuasi ili aweze kufunuliwa wakati wake, kuna mtu anazuia au kuna kitu kinazuia asifunuliwe kwanza. Maana yake ni nini? Kwamba maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Ina maana kuna kitu sasa kinazuia huyu mtu wa kuasi, huyu mpinga Kristo asijitokeze wazi wazi, ingawa roho yake inatembea, inafanya kazi. Huyu mtu azuiaye ni nani? Huyu mtu azuiaye ni kanisa. Ni kanisa ambalo linamkiri Kristo, ni kanisa ambalo limejazwa Roho Mtakatifu, ndilo linalozuia. Na sasa hivi ukiangalia kila kanisa au makanisa yaliyo mengi, especially haya ya kiroho, yanaomba, yana wana maombi, yanazuia Kazi za shetani, wanaomba kwa habari ya deliverance, kufunguliwa. Watu wengi wanafunguliwa kutoka kwenye vifungo vya shetani. Watu wengi wanaombewa, watu wengi wanatolewa katika mambo mbalimbali ambayo shetani amewafunga. Kwa ina maana kipindi hiki shetani amezuiwa, anazuiliwa sana kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa kuna anayepinga kazi za shetani hapa duniani. Na ndio maana Mtume Paulo hapa anasema kwamba yule apate kufunuliwa, anasema hapo ndipo anasema lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Sio mpaka atakapoondoka, hapana, kanisa litaondolewa. Kwa hiyo kipindi hiki tunachokiona sasa hivi, ingawa kuna roho ya mpinga Kristo, ingawa kuna roho ya huyu mtu muasi, lakini kuna roho zinazozuia, kuna kitu kinazuia ambalo ni kanisa, mpaka kanisa litakapoondolewa. Maana yake ni kwamba huyu asi, huyu mpinga Kristo hatatokea mpaka kanisa limenyakuliwa. Kwa hiyo ina maana gani? Kanisa ni lazima liondoke ili muasi aweze kuwepo, aweze kuonekana waziwazi na aweze kufanya kazi yake. Hapo ndipo mtakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamua kwa pumzi ya kinywa chake. Na unaweza kujiuliza hapa Bwana Yesu atatokea wapi kuja kumua katika pumzi ya kinywa chake? Actually, kitu cha kwanza kinachotakiwa kufanyika sasa hivi na tunachokisubiri sasa hivi, majira yaliyoko sasa hivi tunachosubiri ni kunyakuliwa kwa kanisa. Kwa nini kunyakuliwa kwa kanisa? Kwa sababu tukiangalia mwezi huu wa 4, I'm talking about this 2024, mwezi huu wa 4 Waibrania au Waisraeli wamefanya nini? Wamechinja Pasaka. Unajua kila mwezi, kila mwanzo wa mwaka, yani mwezi wao wa kwanza ambao wanaita mwezi wa Nisan, mwezi wa Nisan ni mwezi wao wa kwanza ambao ndio Pasaka yao. Kwa hiyo actually inafanyika kwenye mwezi wa 3 mpaka wa 4 somewhere hapo, inategemea na mwezi na huo mwaka ulivyo. Kwa hiyo mwezi huu wa 4 ambao ndio mwaka wao wa kwanza, wanasema ni mwezi wa Nisan, ndio Pasaka yao, ndio huwa wanasherehekea Pasaka. Sasa mwezi huu, mwaka huu, Pasaka yao hii wameamua kuchinja. Wamemchinja mnyama, wamemchinja, wanasema red heifer, wamemchinja mnyama wa kufanya nini? Wa kuteketezwa, sadaka ya kuteketezwa. Wamechinja mnyama mwaka huu na hawajawahi kuchinja mnyama toka Bwana Yesu alikufa pale msalabani. I'm talking about miaka 2000 na iliyopita. Hawajawahi kufanya sacrifice. Hawajawahi kufanya sacrifice yoyote, animal sacrifice yoyote. Huu ndio mwaka ambao wamefanya hawa Waisraeli. Naongelea huu mwezi wa 4 huu. Hiyo ina maana gani? Hiyo ina maana ya kwamba wamechinja, wameweza kufanya nini? Wameweza yani wanamchinja and then wanamchoma moto, wanapata majivu yake. Yale majivu yake wanakwenda kunyunyizia Waisraeli, wale makuhani, wale Walawi na Waisraeli kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya ujenzi wa hekalu. Hekalu la tatu. Ili hekalu linaloongelewa hapa kwamba huyu mtu wa asi ataketi katika hekalu la Mungu, ndilo hekalu ambalo anakuja kuketi huyu mtu wa kuasi ambaye anakuja kufunuliwa baada ya kanisa linalozuia likaondolewa. Kwa hiyo mpendwa, natamani sana uone hii picha kwamba kama Waisraeli wameshachinja mnyama na wamechukua hiyo majivu, wananyunyizia hao Waisraeli kwa ajili ya kujitakasa. Wanasema kwa ajili ya utakaso, kwa sababu hawawezi kujenga hekalu la Mungu kabla hawajatakasika, si ndio? Kwa hiyo wanatakasa pamoja na kwenda kunyunyiza pale ambako wanakwenda kufanya nini? Kwenda kujenga pale kwenye pale Jerusalem. Na kwa sasa hivi uko ule msikiti mkubwa unaitwa Dome of the Rock, ndio wanakwenda kufanya nini? Kupeleka ile majivu kunyunyiza pale kwa ajili ya kutakasa ile eneo. Lakini kabla hawajafanya hivyo, wanachotakiwa kufanya nini? Lazima walibomoe lile hekalu. Na sasa hivi mnaona kuna Hamas wamepigana na Gaza, maana wamepigana na mambo ya Israel, waliwapiga Israel. Sasa hivi umeona kuna Iraq wanapiga Israel. Kwa nini wanapiga Israel? Ni kwa sababu ya hii kitu.
Kitendo cha kwamba Waisraeli wamesema tunakwenda kuchinja mnyama kwa ajili ya kunyunyiza, kuanza kwa ajili ya kujenga kwa hekalu, wanajua kabisa hekalu linakwenda kujengewa wapi. Linakwenda kujengewa pale ambako hekalu lao au msikiti wao Dome of the Rock upo. Kwa hiyo ni lazima watabomoa. Na ndio maana haya mapigano yote unayoyaona Iraq wanapiga Israel, Hamas wanapiga Israel na wengine. Kitu ambacho cha kujiuliza ni kwamba, au kitu ambacho cha kufanya makini ni kwamba, na kuongelea sasa wewe niseme nini? Wewe mataifa, wewe ambaye neema ilikuja kwetu. Wapendwa, kipindi cha neema kinaisha. Kipindi cha neema kinaisha. Yaani ukitaka kujua majira, nyakati, angalia kitu kinachotokea Israeli. Yaani Israeli ni kama our clock, our timeline. Kwa sababu ni lazima matukio fulani yafanyike ili mambo fulani yaende. Tukio lililobakia sasa hivi ni kanisa kunyakuliwa. Kwa sababu likishanyakuliwa, mpinga Kristo anajitokeza, anakwenda kukaa katika ile hekalu. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana nikufungue macho ya kwamba kitu unachotakiwa kufanya sio kuogopa, sio hofu, ni kuangalia juu. Yesu Kristo alisema katika neno lake kwamba mkiona haya mambo yote yanatokea, angalieni juu, kwa sababu Kiingereza wanasema kwamba your redemption is drawing nigh. Meaning kwamba kile tunachokitegemea, Kristo tunayemtegemea anakuja. Kwa hiyo ni muhimu sana kipindi hiki. Ninajua una mambo mengi sana yanakustress, fedha, uchumi, familia, ndoa, kazi, afya, watoto, jamii inakuchosha. Lakini hakuna kitu kibaya kitakachokuumiza kama kanisa linanyakuliwa, wewe unabaki hapa na matukio yote haya ya kuasi yanakukuta. Hakuna stress mbaya kama hiyo. Kwa hiyo changamka. Changamka, fanya kile unachotakiwa kufanya. Kuna neno la Mungu linasema kwamba itoeni miili yenu iwe dhabihu ya kupendeza. Nafikiri ni Warumi 12:1-2 nafikiri. Itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Kutoa mwili wako kwa dhabihu maana yake ni kwamba make sure mwili wako unajikana mwenyewe. Soma neno la Mungu. Amka kuomba, funga, mtafute Mungu, eleza mambo ya Mungu, ongea na watu kwa habari ya Yesu. Jitoe, kwa sababu muda umebaki mchache sana. Muda ni mchache. Usiangalie umri ulionao. Usiangalie, yani usijiangalie. Kuna watu wengi ambao ni vijana wanasema mbona kama sija achieve maisha. Listen, maisha yajayo ni bora kuliko maisha haya sasa. Maisha yanayokuja, yani maisha ya umilele ni bora kuliko haya maisha ambayo ni temporary. Usitegemee mwili wako. Usisikilize mwili wako. Huu mwili ni wa hapa hapa duniani. Sikiliza kitu ambacho roho inakwambia, kwa sababu roho ndio inakwenda kuishi. Nafsi yako itaishi wapi? Nafsi yako lazima ichague vitu vya rohoni, sio vitu vya mwilini. Na hapo utakwenda kuwa katika uzima, na hapo unakwenda kufanya Joshua anasema kwamba utachagua nini? Chagua uzima basi, usichague mauti. Kwa ninaamini kabisa kwa neno hili la waraka huu wa Wathesalonike utakufungua macho ili uweze kufanya maamuzi sahihi katika nyakati hizi ngumu, nyakati hizi mbaya, nyakati ambazo kila mmoja haogopi, especially hao wanasayansi hawaogopi kusema kinachokwenda kujiri ni kibaya. Maisha ya mbeleni sio mazuri kama tunavyofikiria. Naomba usikilize. Naomba uchukue hatua, ufanyie kazi. Mungu na akubariki sana.